Bwana asifiwe sana. Na mimi nafaa kuwa wapi? Mimi sitasumbuliwa na watu wengine mahali wanaenda. Ha? Yesu aliuliza, kwani hamjui mimi napaswa kuwa katika nyumba ya Baba? Praise the name of the living God. Na mimi napaswa kuwa wapi? Ni wapi napaswa? Unajua kuna mahali hata Mungu akikupata, ha? Anauliza haya, hata wewe uko huko. Praise the name of the living God. Na kushangaa because wewe hakukutengeneza hivyo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna vile Mungu amekutengeneza. Ha? Kuna watu wako na shida kukaa peke yao. There are people hata akiwa free lazima atafute mahali kuna watu wengi wanaongea na wanapiga kelele. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wengine hatufurahiangi kelele, tunafurahianga kuwa peke yetu. Unafurahia tu wakati uko tu peke yako. Unaweza kufikiria watu wale wako na pesa mingi dunia hii, they are happy and fulfilled. But there are so many people who have a lot of money and they are miserable and they are not happy in their lives. Praise the name of the living God. They could be owning buildings and they could be owning a lot of investment even outside in different countries. But they are not happy. They are not necessarily happy. Praise the name of the living God. Because our fulfillment comes when we do that which we were wired to do. When you find your purpose. Because making money may not necessarily be your purpose. We said in 1 Peter chapter 4 and verse 10 that we are supposed to use our gift not to make money, but to serve others. Each one should use whatever gift he has received to serve others, faithfully administering God's grace. And this grace is not in one form. It is in its various forms. Bwana apewe sifa. You are supposed to use your gift, your skill, your experiences. Praise the name of the living God. Sharing your life to others. Let me tell you, the greatest blessing in this life is when you are serving God's people. Bwana apewe sifa. That is why even companies, they have what they call CSR project. They have the services they give back to the community. They make a lot of money, but they take the portion of that what they have been able to earn in the whole year or in a season and give back to the community. Because it is a great blessing when you use your gift, not just to make you wealthy, but you use your gift to serve other people. And you administer the grace of God that is in various forms. Praise the name of the living God. Hallelujah. So Jesus said, my food, my meat is to do the will of him who sent me. Find something to do that gives you joy, that gives you fulfillment. And don't compare yourself with other people, because the Bible says in the book of Galatians, everyone will carry his own load. Kila mtu kuna ule mzigo amepatiwa. Unaweza jaribu kunielekeza area fulani hata ya huduma, lakini Mungu hajanipatia mzigo katika eneo hilo. Mungu amenipatia mzigo katika eneo fulani. We are not created as a multitude of people. Praise the name of the living God. You are not a carbon copy. Hallelujah. May you find your identity in Christ, in the mighty name of Jesus. Psalm 69, for the zeal of your house consumes me, and the insults of those who insult you. Watu wakidhihaki Mungu, mi nasikia vibaya. Praise the name of the living God. When I weep and fast, I must endure scorn. When I weep and fast, I must endure. He, mutirari ningi. Hamkuli tena. Praise the name of the living God. Umeshawahi kudhihakiwa hivyo? Ha?
Ama mtu anakukuta kwa prayer closet, hata pengine ni mume wako, no kurira urarira guku, ni kulia unalia huku, ni nini umekosa? Niki gikuriragia? Praise the name of the living God. Nini huwa inafanya ulie? Nini sijakupatia? Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Ha? Unaenda mahali watu wanaambiwa itisha kile mnataka. Nasema mimi nipatiwe juice na matunda. Bwana asifiwe sana. Watu wanaanza kuangalia na kona ya jicho, wengine kona ya jicho. Ha? Na ni kukudhihaki. Unakuta mtu ambaye ako na boldness anarusha neno. Ni gĩthomo kĩrĩa kĩanyu. Ni ile dini yenu. Praise the name of the living God. Akwambii hivyo kwa sababu ana support your fasting. Ni dhihaka. But let you be you. Nyinyi kuleni hiyo nyama ya kuku na ya mbuzi, mukule na mitura, lakini mimi niko na chakula ambacho huwa kinanishibisha. Ninaposikia uwepo wa Bwana juu ya maisha yangu, uwepo wa Bwana unanitosheleza kuliko nyama choma, kuliko kwa hizo kuku mnakula. In the mighty name of Jesus, let you be you. Unajua kuna watu, ukiona watu wengine wanakula na ulikuwa fasting, unaambia Mungu unaelewa. You understand. I don't want to offend. I want them to understand me. Praise. Lakini huyo alisema, when I weep, when I fast. Praise the name of the living God. Let's continue. When I put on sackcloth, people make sport on me. Huyu kama alishikwa na wazimu. Verse 12. Those who sit at the gate mock me, and I am the song of drunkards. Hata walevi wanaongea juu yangu. But verse 13 is saying, but I pray to you, O Lord, in the time of your favor, in your great love, O God, answer me with your salvation. This is a time of your favor. May the Lord answer you with a salvation. When God answers you with a salvation, the people who mocked you, the people who made sport of you, they will start changing. Wale ndugu zako walikuwa na kuongea, unakuwa kama mgeni kwao. Wanasema hawaelewi hii dini. Wakati Mungu atakukumbuka na wokovu wake, wataanza kusema, he, na Ngai ũyũ mũhoyaga nĩ mũnene, na huyu Mungu huwa mnaomba ni mkuu. Hey, praise the name of the living God. When God releases your complete well-being, it doesn't matter the scorn. Praise the name of the living God. It doesn't matter those who are mocking you. If you read verse 14, the Bible says, rescue me from the mire. Do not let me sink. Let that be your cry. As you follow God in your prayer closet, because of those who mock you and they mock your God, you tell your God, Lord, rescue me from the mire. Do not let me sink. My family, my business, deliver me from those who hate me, from the deep waters. Praise the name of the living God. May that be your cry tonight. Verse 15, the Bible says, do not let the flood waters engulf me, or the depths swallow me up, or the pit close its mouth over me. Why? Because if I am engulfed by the flood waters, praise the name of the living God, or if the pit closes its mouth, there are people ambao watasema, ona sasa. They will be happy. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini Daudi akaomba, akamwambia Mungu, usikubali nifunikwe na gharika ya maji. Usikubali hata kama niko kwa shimo.
Usikubali hili shimo lifunge mdomo, ndio niendelee kuangalia juu. Praise the name of the living God. Verse 16, the Bible says, "Answer me, O Lord, out of the goodness of your love, in your great mercy, turn to me." May God answer to you tonight. In his great mercy and love, may God turn to you and cause you to become all that he wanted you to be. There is a God in heaven, my brethren, who answers prayer. It doesn't matter how long people have mocked you. When you are following God, when you are pursuing your purpose, when you desire to become all that God wanted you to be. But I want to tell you, God is coming to show you favor. God is coming to answer you. In the mighty name of Jesus. Usiondoke hapo. Kuna watu wanatakwambia kama ungekubali kupatiana mwili wako, sasa ungekuwa na kazi, sasa ungekuwa umeolewa, ulikataa huo kijana. Kuna wakati hata wazazi wanakwambia, hata ndugu zako wanakwambia, si uende utuletee hata kama ni mtoto, badala ya kukaa tu hapa ukisema utakatifu utakatifu na kulimashaika na kulibakulia na kukaa kwa nyumba na kulialia ofyo ofyo. Enda utuletee mtoto hata kama hutaolewa, tutalea hata kama hutaweza kulea. Zinaitwa dhihaka. Bwana asifiwe sana. Na hizo dhihaka ndio huzuilia watu wengi kufanyika. Ha? Kama ni young people, you find there is a lot of peer pressure. Twende tukakunywe. Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani? Huwezi maliza hata chupa moja. Twende nikununulie hata kama huna pesa. Na yule anakununulia pombe hawezi kununulia chakula. Anakupatia pombe, tumbo iko tupu kama ya chura. Kitambo umalize hiyo chupa moja, umeanza kutetemeka. Praise the name of the living God. Watu wengi hatima zao ziliharibiwa kwa sababu walikataa kusimama. Watu wengi wamekataa kupursue destiny yao na purpose yao kwa sababu watu watasema nini? Watu watasema nini? Praise the name of the living God. Hallelujah. Watu watasema nini? Nikitii Mungu, nikiendelea kuomba, nikiendelea kutafuta Mungu, nikitoa pesa zangu.